Ya leo tunaendelea na sehemu ya pili na tumaini tunaweza tukamaliza. Inaonekana ni ndefu, lakini kuna sehemu ambayo haina mambo mengi, especially sehemu ya mwisho mwisho haina mambo mengi kabisa. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia Matendo 9 mstari wa 17 mpaka 43. Nimeigawa katika sehemu tatu. Ya kwanza ni 17 mpaka 22, alafu 23 31, alafu 32 43. Wiki iliyopita wakati tunafanya hili somo, mstari wa 16 nadhani wengi hatukuelezea, hata mimi nilikuelezea, na ongelezea huo mstari wa 16 alafu tutaanza mstari wa 17. Mstari wa 16 ulikuwa unasema, maana nitamuonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Huyu ni Mungu, Bwana Yesu anamwambia Anania kwamba Sauli ataonyeshwa mambo yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Kwa hiyo tunaona kwamba Sauli alipewa, kwa sababu ya huu mstari tunajua kwamba Sauli akapewa huduma ya mateso. Sasa mimi ikanifikirisha sana kwamba amepewa kitu ambacho yeye ndo alikuwa anakifanya kwa watu, yeye ndo imekuwa huduma yake. Na hii tunaweza kujifunza hata sisi kwenye maisha yetu. Ukimwona mtu anapitia kitu fulani, angalia sana, hiyo ndo huduma yako. Ukimwona mtu anapitia magonjwa, huduma yake ni ya uponyaji. Ukimwona mtu anapitia tatizo la ndoa, huduma yake ndio iko hapo. Chochote kile ambacho kinakutesa wewe sana, ndipo huduma yako inapokuwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka uwe na ile empathy. Nakumbuka mimi na Joy tulifanya hilo somo la empathy, na last week namshukuru Mungu, kanisani kuna mama mmoja alitoa ushuhuda ambao napenda ni share na nyinyi. Anasema alivyokuwa young girl alikuwa tu na moyo wa kusaidia wajane. Alikuwa hajui ni kwa nini. Anasema yani nilikuwa nikipata hela nahakikisha natafuta wajane na wasaidia Christmas na wasaidia. Alipokuja kuolewa kukaa kwenye ndoa zaidi ya miaka 15 akawa mjane. Sasa hivi yuko kwenye her 60. Anasema alifiwa na mume wake akiwa na miaka 30 na kitu hivi. Kwa hiyo anasema katika hiko kipindi akagundua, kumbe ndio maana nilikuwa na moyo wa huruma kwa wajane, ili kwa sababu Mungu anataka, alikuwa anajua atanipitisha kwenye hichi kipindi. Kwa mara nyingi huwa inakuwa hivi. Lakini vile vile saa nyingine unaweza ukajiuliza, je, watu tunavuna tulichopanda? Alipanda kuwafanyia mateso watu na yeye akapata kile kile. Kwa hiyo tuwe careful, vitu ambavyo tunavifanya vina matunda. Huo mstari wa kuvuna ulichopanda huwa nauogopa, kwa sababu inasema Mungu si mdhalimu, unaanzia hivyo. God is not mocked. Inaanzaga hivyo, inasema God is not mocked. Chochote anachopanda mtu ndicho atakachovuna. Amen. Kwa hiyo alafu akamwambia huo huo mstari akasema nitakuonyesha mambo mengi. Tunajua Mungu siku zote anataka kutuonyesha mambo mengi sana yanayotupasa, lakini sisi je, tunajua kwamba Mungu anataka kutuonyesha? Yeremia 33 mstari wa 3 anasema niite nami nitakuitikia nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Hili ndio kusudi la Mungu kwa kila mtu, kumuita Mungu. Na nikawa najiuliza, je, huwa tunamuita Mungu kutaka kuona? Sababu Mungu mara nyingine huwa hatuonyeshi hivi hivi, anataka tumuite. Ndio maana mstari unasema niite nitakuitikia. Tujifunze kumuita Mungu ili apate kutuonyesha. Mateso vile vile ni part na parcel ya Mkristo. Tunatofautiana aina na ukubwa wa mateso, lakini mateso na Mungu linatuambia mwenye haki anapita kwenye mateso mengi, lakini Bwana humkomboa na yote. Na vile vile tukumbuke kwamba kutokana na huduma ulionayo ndio ukubwa au na mafunuo Mungu anayokupa, ndipo mateso yako yanavyokuwa makubwa. Kwa hiyo usishangae ukaona ukasema mbona wengine wanaserereka. Haujui wanaserereka kwa sababu gani. Je, wako katika njia wanayopaswa kwenda? Kwa sababu kumbuka Paulo aliambiwa nitakwambia itakayompasa kumpata. Kwa hiyo ina maana angekuwa nje ya ule mpango wa Mungu usingepata hata haya mateso, lakini yuko kwenye mpango wa Mungu, ndio maana hivyo. Kwa hiyo usio unawatamania. Mimi nakumbuka kuna wakati natamani, naangalia watu ambao hawapati mateso, unatamani, unasema ninatamani ningekuwa na mimi naishi kama vile tu, lakini kumbe unakuja ukianza kujifunza neno la Mungu unajua kwamba yani mateso ni part na parcel ya kuwa na Kristo. Na mtu ajiangalie sana ambaye anapita mahali ambapo yeye anapita tu kwa mteremko. Je, yuko katika huo mpango wa Mungu? Na mateso ni ya muda tu na yanakupa muda wewe kumtafuta Mungu. Mtu yoyote anayepita kwenye mateso, huo ni muda wake yeye kumtafuta Mungu, kumjua Mungu kwa namna ambayo mtu ambaye hapitii yale mateso hawezi akamjua. Kwa hiyo tutaenda kusoma Matendo 17 mpaka 22, alafu nitakaribisha moderator. Moderator, unaomba usome 17 mpaka 22 alafu uendelee kukaribisha wachangiaji.
Okay. Nitasoma Matendo 9 mstari wa 17 mpaka 22 unasema, Anania akaenda zake akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. 18. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa. Akala chakula na kupata nguvu. Akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Can you put 20?
Sorry, mara moja. Sorry, napata shida, ngoja nitoke tena. Na kuna kitu kime nani. Okay. Yeah, I'm good now. Ngoja niishie tena. Sorry. Nilikuwa najua. Yeah, okay, thank you.
Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na wote waliosikia, let me read from my Bible.
Yeah, soma. Sorry.
Na wote waliosikia wakashangaa, wakasema, siye huyu aliyewaharibu walioliitia jina hili huko Yerusalemu? Na hapa alikuwa amekuja kwa kusudi hili, awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani. Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akithibitisha kuwa huyu ndiye Kristo. Basi karibuni tuweze kuchangia katika mistari ambayo tumesoma kuanzia 17 mpaka 22. Karibuni, tufanye kama siku zote. Karibu Sister Victoria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitachangia tu kidogo mstari wa 17 mpaka 19. Nimeona vitu vitatu hapo. Nimeona utii, nimeona upendo ukiteremka chini, tena huo muujiza mkuu wa kumbadilisha Saul kuwa Paul. Lakini hicho kitu cha kwanza cha utii, namwangalia Anania alivyoambiwa na Bwana kwamba nenda, pamoja na kwamba alihisi kwamba kunaweza kwa kuwepo na matatizo, lakini naona obedient kwamba aliambiwa nenda na akaenda na anaingia katika hiyo nyumba straight away. Lakini so many times kwetu sisi kama napenda sana mtumishi Jane anavyosema kwamba ukisema neno liweke kwako wewe, na mimi najiangalia mimi mwenyewe. So many times Mungu anatuambia twende tukafanye kitu fulani. Kwanza, kitu cha kwanza tunajifikiria, tunajionea huruma, tunajiangalia mazingira tuliomo, tunatoa sababu za kila aina. Alafu siku zingine ambazo nimeona mahali ambapo tunashindwaga kufanya kazi ya Bwana ni kwamba Mungu anakuwa na makusudi tofauti tofauti na watu tofauti. We akikwambia kazi fulani, mpaka uje ukubali au decide ni kitu gani cha kufanya, inabidi unaenda kushare, kumuuliza mtu mwingine, eti hapa nifanyeje? Eti hapo unahisi ni nini? Hapa unahisi, by the time unauliza watu watatu, you end up not going anyway. Umeona eh? Lakini huyu mtu alikuwa mtii straight away akaenda, pamoja na kwamba kulikuwa kunaonekana kuna changamoto huko mbele yake alivyokuwa akifikiria. Pia nimeona upendo straight alivyoenda huko katika nyumba ya Saul, tunaona akimwekea mikono na ile neno alilosema kwamba kwa sauti yake anasema kwamba brother, anasema ndugu Sauli. Yaani hivyo vitu viwili vinaashiria, vina communicate upendo. Mnajua, kwa sababu huyu mtu alikuwa kipofu, kwa kuwekewa mkono alisensi huo mkono, si ndio? A touch, alisensi huo mkono na hiyo sauti iliyosema kwamba oh my brother, unajua ndugu yangu, ni upendo wa aina yake ya pale ambao alicommunicate kwa Saul. Alafu kitu kingine ambacho nimeona huo muujiza wa Saul kubadilika, nimeona kwamba Yesu anabadilisha watu na anakuwa na makusudi tofauti na watu wake, si ndio? Lakini sisi ndo tunakuwaga tofauti, yani tunaleta judgment kwa watu, tunaleta judgment, tunasema huyu alikuwa hivi au yuko hivi, lakini Yesu anakuwa na makusudi yake. Na sometimes Mungu anawatafuta wale ambao hata hawamuhitaji na wala hawajawahi kumuita.
si ndio? Lakini anakuwa na makusudi fulani kwa hao watu. Tukisoma, tukimwangalia huyu Saul alivyokuja kubadilika, nimesoma hiyo First Timothy 1:13 mpaka 14, lakini nitasoma 13 tu. Inasema, ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Yani alikuja kujua yani vitu alivyokuwa anavifanya kwamba alikuwa anavifanya kwa ujinga. Na mimi naangalia watu wengi sana huwa tunawabox hata kama tukiwa tunafanya evangelism, au huyo huyo Mungu aongee na huyo, lakini hiyo sio kazi yetu. Nafikiri hata mahali ambapo hatuwezi kufungua midomo yetu kuambia habari za Kristo, Mungu atusaidie tuendelee kuwaombea. Ngoja niishie hapo, nitakuja kushare tena mstari unakuja.
Amina. Karibu sana dadake Sauli, nimefurahi kukuona leo. Karibu Sister Jane.
Amen. Shalom wana wa Mungu, jeshi la Yesu.
Shalom, shalom.
Aya, basi mimi naomba nianze mstari huo wa 17. Kuna neno hapo kwa sababu dada nani ameshaongea hapo mimi, lakini kuna neno moja nataka niliongezea hapo pale aliposema kwamba Anania akaingia kwenye akisema ndugu Sauli. Lile neno ndugu limebeba kwangu mimi, limebeba sana uzito, limebeba msamaha. Yaani tunajaribu kuangalia jinsi Sauli alivyoua watumishi, alivyoua Wakristo. Inaelekea Anania alikuwa anajua kuna baadhi alikuwa anafahamu, lakini waliuawa. Kwa hiyo kitendo cha kumuita ndugu inamaanisha kwamba tunapoingia kwenye wokovu sisi wote ni ndugu. Hatui tena watu wa makabila, hatui tena kwamba wewe si unatokea wapi, lakini tunapoamini kwamba sisi wote ni Wakristo, tunamwamini Yesu mwana wa Mungu, tunaujua maana msalaba, sisi wote ni wana wa Mungu. Sasa na huu msamaha unaonyesha msamaha wa kimungu, yaani Mungu mwenyewe ni mtu wa msamaha, hata sisi hutusamee all the time, kamsamehe Sauli na kumchagua kwamba amtumikie kama ni chombo chake. Kwa hiyo na sisi tukiwa kama wa wokovu, tukumbuke sisi wote ni ndugu, tutoke kwenye mapokeo, kwa sababu kuna muda mwingine tunaweza tukawa tumeokoka, lakini kutokana ulipopokea mapokeo, mimi ni MTIG, mimi ni Mluteri, yule sio. Lakini kama wote tumeokoka, we have to understand wote sisi ni ndugu. Tutoke katika mapokeo, katika makabila tuliotoka, mikoa, hata position ya maisha yetu. Hilo ndio nataka ni nani nichangie hiyo kwenye mstari wa 17. Alafu mstari wa 18 mimi nimeuona yale magamba alivyomtoka ni kama vazi lile la kwanza la kale ndo limemtoka, kwa sababu ukiangalia na hapo hapo alibatizwa, ina maana hata alivyoona alikuwa mtu mwingine tofauti kwa kuona kwake, kwa sababu kuna macho ya kawaida ambayo tunayaona sisi, umeona, na the way you communicate, kwa kuangalia macho yako na nafsi yako ya ndani vinaendana, lakini unapokuwa umeokoka macho yanavyoona na nafsi yako vinakuwa vinaendana. Kwa hiyo mimi najua tu kama kwa mimi magamba alivyomtoka ni masuala ya rohoni, na moja kwa moja akafanya nini? Akaendelea na ubatizo na Roho Mtakatifu vyote. Alafu nitaenda kwenye mstari wa ngapi? Wa 19, ambao hii inaonyesha Mungu ni Mungu wa urejesho. Mungu hurejesha kilichodhoofika, kwa sababu hapo tunaona alikuwa hana nguvu, japokuwa ilikuwa ni kusudi la Mungu mwenyewe, lakini vile vile inatuonyesha kwamba Mungu ni wa urejesho, hata kama ukiumwa ukifanya nini, lakini pale Mungu anaposimama mwenyewe kila kitu kinarudi, nguvu na afya na chochote. Na mstari nitarudi kama 22 kidogo hapa, naomba niruke. Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa. Sasa katika fadhaa hii mimi nimeona kwamba alikuwa, yani uhodari unaendana na ushujaa. Hakufanya kazi ya Mungu katika kilegelege. Hakufanya kazi ya Mungu kwamba kwa ajili ya today I'm like this, no. Alienda akimaanisha kwamba kazi ni kazi. Kwa hiyo inaonyesha vile vile mpaka kuwatia hawa fadhaa, alikuwa na zile roho tatu, roho ya hekima. Kwa sababu unapobishana na watu kama hivi unawafundisha, lazima hekima iwepo, ujue kitu gani cha kuongea na kitu gani cha kutoongea. Roho ya maarifa, huwezi kwenda kuwahubiria watu na wakawapa fadhaa kama hauna maarifa. Na kuna ile roho ya mafunuo, kwa sababu hata hii Biblia tunapoisoma, kama hujapata mafunuo unaweza kuisoma tu kama hadithi. Umeona, ukasema tu hata kwa utafsiri wewe unatafsiri tu jinsi ulivyosoma na jinsi ulivyoelewa kijuujuu, lakini sio yale mafunuo. Lakini Biblia imejaa mafunuo. Kwa hiyo Sauli katika kuwahubiri mpaka kuwatia fadhaa alikuwa na hizo roho tatu nilizozisema. Huo ni mstari wa 22. Ninakuja katika mstari wa 21.
Mstari wa 21 tunaona hawa watu walisikia wakashangaa sana, sio huyo, yani kwamba walibaki tu yani kushangaa, huyu ndio alikuwa anaua watu. Sasa hii mimi nakuja katika maisha nayoishi mimi na wewe, kuna muda mwingine anaweza kawa kahaba akaokoka. Basi sisi tunapokuwa sisi wengine tunavyojitaga Wakristo tumeokoka kumshinda Yesu, saa nyingine tunawatenga hawa watu. Amekuwaje mlokole? Yule sio kwa kahaba yule, yani yule jambazi sasa hivi anafanya hivi na hivi. Kwa hiyo tuachie Mungu, ana watu wake, hata huko kwenye mabaa, kwenye madangulo, kwenye nini, kuna watu wake. Shetani tu anajaribu kupoteza muda. Kwa hiyo we not supposed to judge hata mtu akiingia kwenye uokovu, it doesn't matter ametoka wapi. Na mfano wa Sauli is very good example. Hata wanani wa Rahabu, uzao wa Yesu umetoka huko pamoja, alikuwa na hiyo. Kwa hiyo kwa sisi uokovu, I'm talking now, tuna tabia hizo tuziache, tukumbuke kwamba Mungu humtumia mtu yoyote. Na kwa sababu hiyo, kama ukimwangalia huyu Sauli alikuwa yani ametoka katika ukoo wa kina Benjamin. Akina Benjamin ni watu wa vita wakorofi. Kwa anajua anamtuma kwenye mataifa, lazima akafanye kama inavyotakiwa. Kwa hiyo na vile vile tusiwe wazuri sana kujaji hata watumishi. Wewe kama unamsikiza mtumishi hujaona hujamuelewa, kwa sababu Mungu waga anamtuma mtumishi na jinsi wewe utakavyomuelewa. Kwa hiyo alivyowaleta hawa wachungaji, kila mtu ana sehemu yake ya kumuelewa mtu. Umuelewi mchungaji, weka pembeni, lakini tusianze sana kuanza kuweka mashaka, kwa sababu kuna watu wengine tunaweza kuwekea mashaka, lakini ndio Mungu amefanya nini? Amewatuma. Alafu nitakuja katika mstari wa nani wa 20. Ngoja basi niache niwakaribishe kwanza wengine, nitarudi tena baadaye kama Daviki.
Amen.
Ibarikiwe.
Amina, amina, ubarikiwe pia. Karibu Dayua.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi siko mbali sana na ndugu zangu wengine, lakini hapa tunaona Sauli alikuwa ni mtu wa juhudi sana.
Amina,
Hata wakati bado yuko kwenye giza alikuwa na juhudi sana, alifanya kazi kwa juhudi na kwa bidii, na tunaona hiyo juhudi yake hajaiacha hata alipokuwa ameokolewa. Na tunaona kwamba hapa alienda kuhubiri kwenye masinagogi, alikuwa kitu ambacho alikuwa anakataa kwamba inaonyesha kwamba alikuwa anakataa kwamba Yesu si mwana wa Mungu, na inaonyesha kwamba Yesu alikuwa si Kristo, kwa sababu Paulo alikuwa ni Farisayo, kwa maana anajua maandiko nje na ndani. Kwa yeye kuthibitisha ilikuwa inasaidia sana katika kumtangaza Yesu na kumhubiri Yesu, kwa sababu ya nani ya maandiko, anajua maandiko mwanzo hadi mwisho. Kwa maana yeye akituthibitishia inaleta uzito zaidi, kwa sababu ana ufahamu juu ya mambo haya. Kwa hata katika yeye kuwa Farisayo na kugeuza, Bwana Yesu akamgeuza akaanza kuhubiri neno lake, hiyo ina faida sana kubwa katika nani, katika uokovu. Na tunaona kabisa ilisaidia sana injili kusonga mbele, ilisaidia sana, alileta kama chachu katika kuhubiri pale. Na tunaona pia hapa hata katika maisha ya kila siku, ndio maana Mungu anatuhusia sana tuweze kuzishika sheria zake, anatuhusia sana tusitende dhambi na kujitia madoa, kwa sababu anajua pale tutakapookoka sio wote watatutazama kwa lile jicho la kusema kwamba huyu mtu amebadilika. Wengine watashindwa kuokolewa kwa mahubiri tunaohubiri kwa sababu ya matendo yetu tuliyokuwa tukiyatenda kabla ya kuokolewa. Kwa hiyo tunaona hapo wengine wakuwa wanashangaa wasema, he, huyu mdhambi, huyu anawezaje hivi? Kwa maana walishindwa kuconcentrate kwenye lile neno ambalo Paulo alikuwa anahubiri, wenyewe wakaconcentrate kwenye kwenye dhambi zake alizozitenda, wakashindwa kusahau. Kwa ndio maana tunahusiwa tuweze kutembea kwenye njia zetu, tuweze kutembea vizuri, tusiweze kujichanganya tukatenda dhambi ambazo baadaye kweli tutasamehewa, lakini katika kuzitenda kazi za Mungu italeta usumbufu kwa wale ambao labda hawajaamini katika msamaha, hawajaamini katika kubadilishwa na kufanywa kiumbe kipya. Asanteni, naomba niwaachie na wengine.
amina. Basi karibu Dr. Belinda, then atakuja Sister Kanana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Mimi nilikuwa nataka kuchangia kwenye mstari wa 22 tunapoambiwa kwamba Sauli akazidi kuwa hodari akiwatia fadhaa na wengine. Kama ambavyo wengine walikuwa wameshare, nilikuwa nataka kuongezea kwamba sisi pia tunapokuwa tumepata neema sasa ya kumjua Kristo tukaokoka, Mungu anakuwa Tunakuwa tunaingia kwenye wokovu, tukitokea wengine tumetokea kwenye backgrounds tofauti tofauti. Kwa hiyo yes, tunaweza tukawa tuna different levels of understanding. Anakoingilia mtu ambaye ametoka tayari alikuwa anaijua Biblia na mwingine ambaye alikuwa hajui kabisa Biblia ndo aanze kusoma, tunakuwa tunaingia katika level tofauti tofauti, lakini kiroho wote tunakuwa kwenye level ya sort of infancy. Then we need to grow up. Growing up ni personal sort of determination ya kuamua kwamba okay, sasa nimeokoka, nataka nimjue zaidi huyu Mungu. How do I know him? Reading his word na kulielewa tukiongozwa na Roho Mtakatifu, ku spend time kwenye maombi. Nilikuwa nakumbusha mstari wa kwenye Waefeso 6 mstari wa 10, neno la Mungu linasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo Mungu anatutakia sisi kwamba tusibakie kuwa tu vile tulivyo. Tunaona Sauli, yes, baada ya hapo akaongea, akaweza kusimama na kuongea kwa uhodari. Na Mungu ametuelekeza hapo huo uhodari unakuwaje. Tunaambiwa tuvae silaha zote za Mungu tuweze kupata kuweza kuzipinga hila za shetani. Akaelezea silaha pale mbele, ukisoma kuanzia mstari huo wa 10 nafikiri mpaka wa 19 hivi, kuna vitu vingi ambavyo ameelezea kuhusiana na neno lake, kuhusiana na hizo dirii za haki, upendo, chapeo ya wokovu, upanga wa Roho ambao ndio neno la Mungu, tuwe na utayari tunaopata kwenye Injili ya amani, tunatakiwa tuwe tuna ngao ya imani. Kwa hiyo ni vitu vyote ambavyo still bado vinarudi kwenye sisi wenyewe kuvitendea kazi and sisi tutamani ku grow, tusibaki kwenye ile level tuliyokuwepo, bali tuweze kuongezewa huo uhodari na Mungu. Na wakati nafikiri dada Victoria anashare akawa anasema sometimes mtu anakuwa ametumwa kitu na Mungu and then anakaa anaulizia huyu na huyu. Mungu akawa amenikumbusha mstari mmoja ule wa kusema kwamba kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, nami nawajua nao wanifuata. Mwisho wa siku as believers in Christ tunatakiwa kuweza kuijua sauti ya Mungu. Na of course mwanzoni it will be inaweza isiwe very clear cut, lakini when you are determined kuisikia sauti ya Mungu, kwa sababu Mungu kweli anaongea na watu wake, na hii ni ahadi yake kwamba kondoo wake wanaisikia sauti yake. So ni mtu personally kuamua kwamba okay, Mungu naomba unisaidie niweze kuisikia sauti yako, na polepole pole, yes, in the beginning you may need to involve one or two people wanaomtumikia Mungu akakusaidia, lakini at some point you need to stand by yourself, ukaweza kujua kabisa yes, hii sauti ninayoisikia ni Roho wa Mungu anaongea na mimi. Amen.
Amen. Basi bila kupoteza muda, karibu dada Kanana, then dada Razia. Ninachowaombeni tu kama point imeshaongelewa, please to save time, kwa sababu tuna muda kidogo unakimbia. Karibu dada Kanana.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni kwa michango. Kwa kweli mi nilikuwa naiongelea hii character ya Ananias. Mungu anamtumia kwa kiwango cha hali ya juu kuweza kumhakikishia Sauli kwamba yale aliyoyaona ndio hayo hayo, sio kwamba ni kitu alikigesi Sauli. Kwa hiyo inampa confidence zaidi kwamba yale aliyoyaona pale aliyomtokea ni kweli yanatoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anatumia njia mbalimbali kama alivyosema Sister Belinda, kusikia sauti. Unaona pia hapa wote wamesikia sauti, wamesikia sauti kwamba jambo lililotokea ndivyo ambavyo alivyoona. Sasa hii ni kukupa confidence. Kwa hiyo Mungu huwa anatumia njia hizi napenda kuongelea jambo hili, nadhani tuliliongelea kwamba kuna watu ambao wanakuintroduce, tuliongelea some point nadhani last week. Kuna watu ambao wanakuintroduce to the society, wider society, ili uweze kujulikana wewe ni nani. Umuhimu wa kujua mtumishi ametoka wapi, eh? Kwa sababu saa zingine tunaambiwa tu mtu ametoka from nowhere, ameenda kutafuta sijui nguvu some places, anakuja afu anaanza kuhubiri, lakini hapa tunaona matendo ambayo yanaonyeshwa kudhihirisha kwamba Bwana alisema na Sauli, then akasema na mtumishi wake mwingine anaitwa Ananias, ikuconfirm. Tuliongelea hii kuthibitisha last week. Nitaka tu kuisisitizia huu umuhimu kwamba tunapokuwa tunapata maono kuna confirmation, na Mungu anatumia watu wake kama huyu Sauli amemtumia hapa kwa hali ya juu.
Tuwe waangalifu sana, we cannot just believe every spirit. Anasema kwenye ile 1 John 4:5, anasema, "Beloved, do not believe every spirit, but test the spirit to see whether they are of from God." Kwa hiyo tunatakiwa tuwe waangalifu. Unaona Mungu jinsi anavyotumia njia zake, ndio tunavyojifunza sasa hivi kwamba Mungu anatumia watu kuconfirm yale ambayo ametuambia kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya.
Amen. Karibu, ubarikiwe Dakanana. Karibu Darazia.
Amina. Na mimi nataka kuongezea kuhusu ninavyomwangalia Saul alivyobadilishwa kutoka kuwa a very devout Jew na alikuwa na elements za Ufarisi. Ninachojifunza ni kwamba kila mahali, yani kila maisha, kila mtu ulivyozaliwa na kile kitu Mungu alichokupa, Mungu anahitaji kutumia popote ulipo. Kwa sababu unaona Mungu alimuokoa Sauli kwa sababu alijua kwamba alitaka kumpeleka yeye kwa ajili ya Jews na kwa ajili ya Pharisees pia, kwa sababu yeye alikuwa very devout, yani alikuwa anaamini kwamba yeye anamjua Mungu na alikuwa anawapersecute hao watu waliompokea, hao disciples, kwa sababu alikuwa anajua kwamba what they were preaching is not right. Kwa hivyo ninachojifunza ni kwamba whatever ministry ama huduma Mungu aliyokupatia popote ulipo, yani hiyo ni ministry, kwa sababu Mungu anajua katika hiyo industry ambapo upo, either uko housewife ama whatever job, mwalimu, popote, ni kwamba Mungu ana watu wake ambao wanahitaji uwapelekee Injili. Kwa hivyo tusijiangalie tukaweza tukajidharaulisha tukasema kwamba mimi yani siwezi kufanya chochote na sina nguvu, sina, yani siwezi, nategemea wale watumishi wakubwa waje wahubiri wafanye nini. Mungu anakutrust wewe katika that community, ndio maana Mungu amekuweka hapo. Alafu na kingine, just to add in terms of bidii, ni kwamba Saul tangu mwanzoni alivyokuwa na persecute watu alikuwa na bidii. Kwa hivyo na sisi sometimes tunapompokeaga Yesu huko kwenye maisha Mungu alikotutoa, inawezekana tulikuwa na bidii kweli katika kila kitu tunachofanya, lakini unapokuja kwa Yesu unakuta kwamba una spidi yako inapungua. Mungu atusaidie kwamba katika spidi ile ile tuliyokuwa nayo huko tulikotoka, tunapomjua Yesu tuongeze spidi hiyo hiyo na efficiency na perfection katika kile kitu ambacho Mungu ametuumbia na ile huduma ambayo Mungu ametupatia. Amen.
Amen. Ubarikiwe Darazia. Karibu Sister Rebecca, uendelee.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Asanteni sana kwa mipango yenu, michango yenu mizuri sana. Yeah. Kuna kitu ambacho nilitaka nikirekebishe ambacho watu wengi, Wakristo wengi huwa wanakizungumzia. Huwa wanasema Sauli alibadilika kuwa Paulo. Sauli hakubadilika kuwa Paulo. Sauli ni jina lake, Paulo ni jina lake. Ni kama mimi jina langu ni Rebecca Anet, jingine ni Mainda. Yote majina hayo matatu nimepewa wakati nazaliwa. Kwa hiyo kuna watu, ndugu zangu wale wa karibu sana wananiitaga Mainda. Kwa hiyo ukija ukimsikia ananiita Mainda, usiseme Rebecca kabadilika kawa Mainda. Huyu Wayahudi walikuwa wanamjua kwa jina la Sauli, ndio jina lake la Kiyahudi. Paulo ni jina la Kigiriki ambalo limetumiwa kwa sababu Paulo alikuwa na huduma ya mataifa, ndio jina la Paulo tutaliona linaanza kutumika huku kwa sababu alikuwa anaenda kwenye mataifa. Na tukumbuke na huduma yake nyingi ilikuwa ni kwa mataifa, lakini akirudi Yerusalemu, people who knows him they will call him Saul. Kwa hiyo najua watu huwa wanapendaga kuitumia kama vile there is a transformation between Saul and Paul. He's the same person. It's just that he has two different names. Ni sawasawa na Bwana Yesu ana jina lake lingine Emanueli. Wayahudi hawamuiti Yesu kama sisi tunavyomuita, wanamuita Yoshua. Kwa hiyo usije ukasema Yesu tena ana jina lingine kabadilika kutoka Yesu kuwa Yeshua. No, it's the same name but it's a different language. Kwa hiyo kitu cha kwanza nilikuwa nataka kusema. Mahali kingine ambapo nilipasahau kupazungumzia ni kuhusu uokovu wa Sauli. Wakati Bwana Yesu anamuona, anamuita akamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Alikuwa vile vile hakumpa choice. Unajua watu wengine katika ile conversation na Yesu hatukuona mahali ambapo Sauli alipewa choice kwamba unataka kunifuata, unataka kutubu dhambi. Yaani yeye aliambiwa tu, Sauli, Sauli, kwa nini unaniacha, unaniudhi? Na katika pale kina ambacho nitaka vile vile tukumbuke ni kwamba Mungu anavyotupa swali sio kwamba ajui jibu. Mungu anakupa swali ili ujitafakari, na ndio maana hata Mungu wakati anakutana na alipomuona Adamu akamwambia, Adamu uko wapi? Adamu was not supposed to answer that question. Alikuwa anatakiwa aangalie, where am I with God? Nimemwacha Mungu, kwamba dhambi zake sasa zimemtenganisha na Mungu, ndio maana Mungu anamuuliza ajitafakari, lakini yeye akajibu niko uchi. Na Sauli naye hapa hapa anaulizwa, mbona unaniudhi? Kauliza, Bwana, yani akanani. Lakini sisi, hata sisi Mungu mara nyingine anatutupia maswali, ni kwamba anataka tujitafakari. Na vile vile hapa nimeona kwa sababu jinsi Sauli alivyookolewa haijafuatisha kabisa hizi nani za wanadamu. Unajua wanadamu mara nyingi tunafikiria ni mpaka mtu ahubiriwe, afanye nini, afanye nini. Naweza nikatoa mfano wangu mimi binafsi vile vile, hata mimi sikuhubiriwaga na mtu. Ingawaje kuna mtu anaweza kusema ulikuwa unasikia mahubiri zamani. Yes, nilikuwa nasikia mahubiri zamani, lakini yale mahubiri ya watu hayakuwezaga kunibadilisha mpaka siku ambayo nilisoma Biblia mwenyewe na mwenyewe nikaona da, hili neno lina nikamwambia Mungu, nikalia mwenyewe mbele za Mungu. Alafu baadaye ndio Mungu akaleta kama ilivyokuwa Paulo. Paulo akaletwa Anania, na mimi akaja mtu mwingine alipofika kwangu akaniambia umetubu dhambi. Nikamwambia nilitubu nikiwa mwenyewe na hivi na hivi. Akaniambia no, ngoja nikuongoze sala ya toba. Kwa hiyo kuna mambo mengine Mungu anayafanya vyake, hakuna formula kwa Mungu. Utii ambao tumeuona hapa wa Anania, utii wake ulikuwa wa ngazi ya hali ya juu. Angeweza kuendelea kuwa na hofu kwamba Sauli amenifanya hivi, pamoja na kuwa alikuwa na hiyo conversation na Mungu, lakini utii unatakiwa uishinde hofu ambayo tunayo. Umeona? Lakini mara nyingi sisi tunalau hofu ishinde utii. Na hata unaweza ukamkumbuka Sauli aliyekuwa mfalme, wakati anaulizwa, anaambiwa Sauli, hii hapa kwenye nani kitabu cha Samueli, Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyokuwepo wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na utii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwa nini nimeiweka hii nani? Kwa sababu Anania angeweza kusema, unajua nini, yaani ninavyoogopa kwenda, ngoja hata nimchukue na mtu mwingine twende naye, au ngoja nikamuulize Petro, ngoja niende kwanza kwa Petro nikamuulize Petro, Petro unasemaje? Nimeona haya maono, au twende, au ngoja nikamwambie Petro, yeye ndo aende. Umeona? Lakini yeye akatii, na ndio maana hapo tunaambiwa kutii ni bora kuliko dhabihu. Na kitu mara nyingi kinachotufanya tusitii ni hofu, kwa sababu hata Sauli mfalme alisema aliogopa watu. Sisi tunaogopa nini? Kwa nini tunaogopa kutii? Mungu atusaidie. Kingine nilichokiona hapa ni kujazwa Roho Mtakatifu. Tunamuona Paulo alijazwa Roho Mtakatifu straight away. Kwa nini? Luka 11 inatuambia basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Na pale tuliona neno la Mungu linatuambia wakati Bwana Yesu anamwambia Anania nenda, kwa sababu Sauli anaomba. Kwa hiyo Sauli alikuwa anaomba, alikuwa anaomba nini hatujui, lakini kitu kimoja alichokipokea katika maombi yake ni Roho Mtakatifu, ili aweze kumsaidia, aweze kumtia nguvu, aweze kumuongoza, kwa sababu anaenda kuianza safari ambayo ni tofauti na safari aliyokuwa anaiendea upande ule mwingine. Na ninapenda kuna nani moja nimefundishwa ya safari which I really like it, ni kwamba tunaweza wote tuko katika safari, lakini njia ziko tofauti, na njia moja peke yake ndio inayoenda kwenye uzima, njia ya Yesu. Na mtu kama Sauli alikuwa anajua anaenda anamfuata Mungu, lakini ile njia ilikuwa imeshafungwa. Umeona? Njia ilikuwa imeshafungwa, njia ni moja tu sasa hivi ni njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ikabidi apige turn around kuelekea huku, na anapoelekea huku anamhitaji Roho Mtakatifu. Ndugu, mmeongea wapendwa, ninaipenda sana aliongelea ndugu. Mungu akubariki. Sister Jane, nadhani umeongelea ndugu. Ni kweli Mungu anatuambia katika Mathayo 12, kwa maana yote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Huyu ni Bwana Yesu. Kwa hiyo sisi tunapofanyika kuwa wana tunakuwa ndugu. Unapompokea Yesu tunakuwa ndugu, lakini huo undugu wa mimi na wewe, Bwana Yesu anasema ni pale unapofanya mapenzi ya Mungu. Kama ufanye mapenzi ya Mungu, wewe sio ndugu. Lakini hapa tunamuona nani alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu, Sauli alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu, wote wanafanya mapenzi ya Mungu, wamekuwa ni ndugu. Magamba, neno la Mungu linatuambia magamba yakaanguka. Hapa ndipo ambapo Mungu alinifunulia kitu kimoja, kwa sababu last week wakati tunaangalia kule juu juu tuliona kwamba Sauli alifungua macho lakini hakuona. Kwa hiyo macho yake yalikuwa yanaangalia hivi, lakini alikuwa anaona giza. Sasa hii siku ya tatu lazima alikuja kulala, kwa hiyo alifumba macho, na nadhani Mungu akafanya something else, akayafumba haya macho kabisa. Unajua kufumba kabisa, puchu.
mpaka magamba yakaota kwenye macho. Kwa hiyo wakati anaombewa sasa, magamba yale yakatoka. Kwa mimi kwangu mimi nikaona kuna miujiza miwili hapa imefanyika, huwa hatuioni. Wa kwanza ni muujiza macho haya kufumba kabisa mpaka magamba yakaota. Muujiza wa pili ni macho yale kufunguliwa, magamba yakadondoka. Yeremia 18 mstari wa 4 unatuambia, na chombo kile alichokuwa kikifinyanga kilipoharibika mikononi mwake, yule mfinyanzi akakifanya tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vema yule mfinyanzi. Kwa hiyo tunamwona Mungu anamfinyanga Paulo. Mwanzoni aliharibika, akawa alikuwa haoni, lakini ni mfinyanzi. Na mimi hapa huwa najifunza sana, mara nyingi tunapokuwa na kuna kitu kina hitilafu katika maisha yetu, inaweza kuwa ni ndoa, inaweza kuwa watoto, inaweza kuwa chochote. We need to go back kwa mfinyanzi. Mfinyanzi ndio ambaye anaweza kufinyanga ili kile kitu kifae tena. Amen. Mstari wa 19 unatuambia akala chakula na kupata nguvu, akawa huko siku kadhaa ya kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski. Umeona kwamba Sauli tunajua alikuwa ni Farisayo, na Farisayo yoyote alikuwa na wanafunzi wake, lakini kwa muujiza ule uliofanyika Sauli akawa ameweza kuwaconvert wale wanafunzi wake wakaweza kumpokea Yesu. Kwa hiyo wapendwa, miujiza Mungu anaifanya katika maisha yetu huwa ina kusudi, na nadhani watu wengi tumekuwa orchestrated na hii dunia kutaka muujiza, kutaka Mungu nifanyie hivi, watu waone ili iwe. Kila muujiza una kusudi. Kila muujiza unaopokea katika maisha yako kusudi yake ni upate kuwa ni wa utukufu wa Mungu. Na saa nyingine ule muujiza unasubiri watu fulani waje katika maisha yako, na Mungu aliorchestrate kabisa huu muujiza wa Paulo. Paulo kawa kipofu, wale wanafunzi, nakumbuka wakati anaenda Dameski alikuwa na watu, neno la Mungu linatuambia alikuwa na watu, wale walikuwa wanafunzi wake, alikuwa anaenda nao. Sasa wale wameona kawa kipofu, walisikia ingawaje hawakusikia ni nini. Baadaye wanamuona macho yamefunga kabisa, hayawezi kufunguka, yani yamefunga hivi kama kipofu. And then macho yanakuja na nia anayafungua. Kwa nini wasimpokee Bwana Yesu? Na wenyewe wameuona nani? Wameuona huo muujiza. Neno la Mungu linatuambia akakaa Dameski. Umeona? Mara nyingi watu wengi tunavyoitwa na Mungu tunataka tukurupuke, twende tuanze huduma. Ni vema sana, lakini tukumbuke kuna muda ambao kila mtu anatakiwa akae kuatamia huduma Mungu aliyompa. Na hii ni consistency in the Bible. Waangalie watu wote walioitwa. Musa alipoitwa ilibidi aende akakae kule nani msituni, nani wapi panaitwa msituni, natumia neno msituni, in the wilderness. Alikaa miaka 40 akiatamia huduma yake ya kuwaongoza wana wa Israeli. Wengi tu, yani na mifano mingi. Na huyu ilibidi akae Dameski. Kienda Warumi 8 inasema nasi tunajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa hiyo katika ile miaka mitatu ambayo alikaa pale, tutakuja kuona mstari mwingine huko mbele inatuonyesha kwamba alikaa miaka mitatu Dameski, akiatamia huduma yake, lakini hakukaa bure, alikuwa anafundisha, kwa sababu Mungu hata wakati unaatamia huduma yako, ndio maana unakuta mtu anaanza kidogo kidogo. Kuna watu wengi tu nadhani hata watu mnaomfuatilizia Apostle Joshua huwa anasemaga, Suleiman huwa anasemaga kwamba alianzaga na kuwa wale wanaotengeneza vyombo wale, anahakikisha maiki zinafanya vizuri, baadaye akaanza kupiga vyombo, baadaye akaimba, baadaye akawa mchungaji. Kwa hiyo Mungu anatupeleka katika nani mbalimbali, lakini kwake yeye na kujua kwamba alipokaa kule Dameski alikuwa ni kipindi chake cha kujifunza neno la Mungu, alikuwa vile vile anasubiri wimbi lipotee, vile vile ilikuwa ni ndio huo muda wa kuatamia huduma yake. Amen. Na hii tunaweza tukaiona katika Wagalatia 1 alivyokuwa anaelezea mstari wa 17 mpaka wa 19. Akasema, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nilikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Kisha baada ya miaka mitatu nalipanda kwenda Yerusalemu ili nionane na Kefa, nikakaa kwake siku 15, lakini sikumwona mtume mwingine ila Yakobo ndugu yake Bwana. Unaona hata alipofika Yerusalemu it wasn't easy kwamba aende tu purupu purupu Petro, no, alikaa siku 15, na mtu ambaye wa kwanza kabisa ambaye alimfuata alikuwa James, ndo alienda kuongea naye after 15 days of being Jerusalem. Kwa hata sisi wapendwa, tukumbuke kama Mungu ametuita kwenye huduma fulani, tunatakiwa muda wa kuiatamia, muda wa kumtafuta Mungu, wa kujua ni kusudi gani ya hii huduma, naendaje katika hii huduma. Amen, mpaka Mungu atakaporuhusu.
Tunamwona tena wakati anahubiri neno la Mungu, mstari wa 20 inatuambia alihubiri katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Yesu ni mwana wa Mungu. Unajua hii ilikuwa ni kinyume kabisa na imani ya Mafarisayo. Yaani hii ilikuwa ndio maana walimnani Yesu, walimtesa Yesu, wakamshtaki Yesu, wakasema kwa sababu amesema yeye ni mwana wa Mungu. Hii kwao wao ilikuwa blasphemy kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo tunaona things, vitu ambavyo vimechange around, imani ambayo sasa anayo yani Sauli ni tofauti na ile aliyokuwa nayo wakati akiwa Farisayo. Amen. Uhodari kila mtu ameuongelea. Nani sister nani amezungumzia mstari huo ambao nilikuwa nimeuweka wa Efeso 6, kwa hiyo sitaiendelea, lakini cha muhimu wapendwa, Mungu anatumia vitu tulivyo navyo. Ukiwa hodari kama alivyosema Sister Razia, unapokuja huku usiwache uhodari wako. Umeona, huyu alikuwa hodari katika mambo ambayo sio ya Mungu, amekuja huku amekuwa hodari. Basi na sisi ambao hatuna uhodari, hebu tuwe hodari, kwa sababu hapo tunaambiwa hatimaye ndugu, muwe hodari. Hicho ni hayo ndio mapenzi ya Mungu, tuwe hodari. Amen. Kingine ambacho nimekiona wapendwa, tunakumbuka maombi ya Stefano wakati anaomba akasema, Baba uwasamehe hao ambao walikuwa wanampiga. Unajua sisi mara nyingi tunapenda Mungu apate kuwachapa watu waliotukosea, lakini mimi nimekaa nikajiuliza, nikasema hivi Stefano asingeomba ile sala, Sauli tu angeokoka? Kwa sababu Sauli ndio ambaye alikuwa ameinstigate kuuawa kwa Stefano. Lakini neno la Mungu linatuambia kule tulikosoma katika nani kwamba akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana uwasamehe dhambi hii. Akisha kusema hayo akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kuwa kuuawa kwake. Kwa hiyo Sauli wakati anamuona Stefano anakufa, aliona ni vema sana. Kitu hakujua kwamba Sauli alikuwa anamuomba, Stefano alikuwa anamuombea Sauli apate kusamehewa. Kwa hiyo na sisi maombi yetu yaweje sasa? Maombi yetu yaweje sisi kama kanisa? Mi wanapendaga kumwomba Mungu sana, napenda kumwomba Mungu nikiombea wanaopita under persecution kwamba Mungu awaokoe wale persecutors, kwa sababu wanapowaokoa wale persecutor vitu vinatokea vingi. Cha kwanza, wale persecutor wanapokuja upande huu, mmepata jemedari, kwa sababu anajua in and outs of the other sides. Na ndio maana ukimwona mtumishi ambaye amepata sehemu ya pili, ametoka upande wa pili akija huku, ana juhudi sana, anaweza akawapita hata watu ambao walikuwepo huku kutoka mwanzo. Na vile vile persecutor anapokufa kama au anapookoka, sorry, not anapokufa, anapookoka, kanisa linapata raha. Umeona kama kanisa hili ambavyo limepata raha. Mungu awabariki. Sidhani kama tutaenda mpaka mwisho, lakini nadhani tunaweza tukafanya 23 mpaka 31. Naomba moderator usome afu ukaribishe mchango. Amen.
Tasoma mstari wa 23 kama ilivyoandikwa. Hata siku nyingi zilipopita, Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue. Lakini hila yao ikajulikana na Sauli, wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumuua. Wanafunzi wake wakamtwaa usiku, wakamshusha ukutani, wakimteremsha katika kapu. Na Sauli alipofika Yerusalemu, alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimwogopa wote, wasisadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Lakini Barnaba akamtwaa akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi alivyomwona Bwana njiani, na ya kwamba alisema naye, na jinsi alivyowahubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina la Yesu. Naye akawapa pamoja nao katika Yerusalemu, akiingia na kutoka, akahubiri kwa jina la Bwana kwa ushujaa, akinena na kuhojiana na Wayahudi wa Kiyunani, nao wakajaribu kumuua. Lakini ndugu walipopata habari, wakamchukua mpaka Kaisari, wakampeleka aende Tarso. Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likiendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Amen. Basi karibuni ambao mnaweza kuchangia, mnyooshe mikono tuendelee. 23 to 31. Hakuna mwenye pointi hapo? Karibu Sister Yua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo tunaona kwamba pia inatupa moyo kwamba Hata pale tunapokuwa hatuna mtu wa kuweza kututetea, labda hatuwezi kujitetea wenyewe kwa kazi ile ambayo Bwana ametutuma kufanya. Maana wakati mwingine tunaweza tukaenda sehemu ambayo hatuwezi kukubalika kwa sababu labda matendo yetu tulikuwa tunatenda mwanzo huko nyuma. Kwa sababu mfano kama labda ulikuwa kahaba, labda Mungu anakutuma sehemu ambayo pale ulikuwa unafanyia ukahaba, huwezi ukapata ujasiri. Hata ukiambia tu jamani, mimi nimeokoka, hawezi wakakukubalia. Lakini tunapata faraja kwamba Mungu atatuinulia watu wa kuweza kutusaidia katika kutimiza kusudi letu. Kwa ni maombi yetu pia tuweze kuomba Mungu atuinulie ma destiny helper ili tuweze kufikia kusudi la Mungu. Kwa sababu gani? Pia hapa Paulo asingekubaliwa sasa kama asingeinuliwa Barnaba kwa ajili ya kumtambulisha tena kwa wale mitume. Kwa maana huduma yake pale kwanza Yerusalemu isingeweza kufanikiwa. Na pia tunaona pia kwa sababu pale walipanga kumuua, kama isingekuwa ndugu katika Bwana, kama wangemkataa, ina maana angeweza kuuawa kirahisi, kwa sababu alikuwa hana watu kwanza wa kusimama naye, kwanza alikuwa hana watu wa kuweza kumsaidia. Lakini tunaona kwamba katika umoja ule aliokuwa nao yeye kukubaliwa, ndio akamsaidia hata akaweza kutimiza, akaweza kuokoka kwenye mikono ya hao wauaji. Na tunaona pia kwamba kazi ya shetani bado ni ile ile, anataka tu kuua na kuharibu. Kwa tunaona waliweza kumuua Yesu, kwa natamani kuendelea kuua, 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 akitaka kuua lile kusudi la Bwana lisiweze kutimia, ili Yesu anayehubiriwa asiweze kuhubiriwa, ili watu waendelee kukaa gizani. Kwa shetani tunaenda kuona anaendelea tu kuharibu kazi ya Bwana ili watu waendelee kuwa gizani, wasiokolewe. Kwa tumuombe Mungu pia katika kufanya kazi ambazo Bwana ametutuma kufanya, atupe pia hekima, kwa sababu tunaona hapa Paulo alisaidiwa kwa hekima pia ya wale wanafunzi wa Yesu, na tunaona pia mitume wake nani wanafunzi wake. Tunaona pia juhudi za Paulo, aliendelea kuwa na juhudi mpaka akawa na wanafunzi. Hatuone pia watumishi wengine wa maapostoli wengine labda wakiwa na wanafunzi kama aliyokuwa nao nani, aliyokuwa nao Paulo. Kwa tuombe, tuendelee kumwomba Mungu na tuendelee kupiga juhudi katika kufanya kazi, na tuendelee kuomba Mungu aweze kutusaidia na kutukutanisha na madestiny helper ili tuweze kutimiza wito ambao Bwana ametuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Niachie wengine waendelee.
Amen. Ubarikiwe sana sis. Karibu Sister Jane.
Amen. Nitasoma katika nini, katika mstari wa 23. Mimi bado nakumbuka lile neno Yesu alilosema kwamba sija kuleta amani. Na yani mimi nataka tuongelee kwa sisi. Tunaposema tunajua kwamba kuna falme ya kuzimu na falme ya Mungu. Kwa hiyo hizi falme zinashindana sana, ambapo shetani halali. Kwa hiyo na sisi tusijisahau tunapokuwa tunasimama katika huduma. Wakati mimi hapa natuamini wote hapa sisi ni watumishi. Tusingekuwa watumishi tusingekuwa mahali hapa kila siku. Kwa hiyo tusijisahau kwamba tunapokuwa tunainua jina la Yesu kwamba tunakuwa tuko shwari. Vita uinuka, lakini na vita nyingine hatuioni. Nakumbuka pale Sister nani aliongea, Sister Angela, kwamba tukisimama na lile neno lake kwamba tuvae silaha zote. Kwa hiyo hii kitu ipo na itakuwepo as long tu namtumikia Bwana. Kwa haikuwa kwa Sauli tu, hata kwa sisi wenyewe. Nakuja katika mstari wa 24. Kuna hii swala la malango. Unajua hii swala la malango limegawanyika katika sehemu nyingi sana. Kuna malango ya wazao wa kwanza, kuna malango ya mji, kuna malango ya uchumi, kuna malango yaani yako mengi, siwezi kuwakumbuka yote. Kwa hiyo na sisi tunapofanya kitu lazima tuangalie haya ni malango gani. Kuna muda mwingine unaenda kuhubiri katika mji fulani. Kwa hiyo lazima uombee toba katika ile sehemu unaoenda, au ukaombe kabisa ukikataa yale malango, kwa sababu unaweza katika sehemu nyingine ikakukataa. Najaribu kuongelea tu kidogo tu, au malango yako kuna vitu vinakataa katika uchumi, mambo hayaendi, ombea malango ya uchumi. Kwa hiyo hapa tunaposema kwamba wakamvizia kwenye malango ya mji na ambayo kuna kuingia na kutoka sehemu yoyote ile. Au niwapeni tu mfano kidogo. Zamani wazee wetu hao walikuwa katika yale malango wenyewe kwenye vizingiti wanazindika, ukiingia kama sio ni nini. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo nasisitiza kwenye malango tuyaangalie sana kwa makini, na tukipata muda tukajifunze zaidi hizo aina za malango. Nimetaja tu machache, na hata kwenye Zaburi imesema nyanyueni vichwa ewe malango. Kwa hiyo hata sisi Mungu kwake sisi ni malango. Haya, ninaenda katika mstari wa 25 ambao unasema Wanafunzi wakamtoa usiku, na hii inaonyesha umoja. Sitaongelea sana. Kwa hiyo na sisi Wakristo tuwe katika umoja. Na sasa hivi ukiangalia, mimi sasa hivi naangaliaga huko, unakuta mtumishi huyu anamchamba huyu, huyu anamchamba yule. Sawa, kafanya makosa, umepiga goti kuomba. Kuna wengine watumishi wa Mungu vizuri, lakini baadaye wanakengeuka, unakuta nguvu za shetani zinageuka. Kwa sababu hapa kuna kitu kimoja Wakristo lazima tukumbuke, kuna tofauti mbili. Uokovu ni kitu kingine na kukombolewa ni kitu kingine. Tunaweza tukawa tumeokoka lakini kukombolewa hatujakombolewa, deliverance. Kwa hiyo unaweza kukuta zile nguvu za deliverance zile kama hatujakombolewa, nguvu za asili bado zinasimama. Wewe unamtafuta Yesu na nyenyewe zinakuvusha, zinakuvuta. Umeona? Ndio maana ushangaa mtumishi ameanguka kwenye uzinzi, au mtumishi ni mzinzi lakini anamtumikia Bwana na ana neema ambayo Mungu amempatia katika huduma yake. Lakini kwa mtu ambaye anaelewa yuko rohoni, anajua zile ni nguvu za asili, bado anahitaji ukombozi. Kwa hiyo tuwe katika umoja, it doesn't matter tunafika sehemu gani, tunaanguka dhambini, tunafanya nini, tuinuane na kuombeana katika huo umoja. Alafu nakuja katika huo mstari, nitaenda haraka haraka ndugu zangu, najua muda umeenda. Basi hii sitaiongelea sana maana wengi wameiongelea hii ya mstari wa 26, ile ambayo watu wanaangalia tu ya kale kwamba huyu alikuwaga hivi, inakuwaje mtu asikusadiki. Lakini Mungu ndio kama alivyosema mwingine anakunyanyua au watu wengine. Hapa mimi napenda niongee kitu kimoja hapa kizuri sana. Kuna muda watu hawatokuamini, kuna muda watu hawatokusadiki. Na ndio maana napenda sana hata nikiongeaga na wapendwa wenzangu najaribu kuambia omba sana Mungu akuinue, sio mwanadamu. Mungu akikuinua hata kama sehemu hiyo akikukataa London, Birmingham watakukubali. Yesu mwenyewe alitumwa kwa nani? Yerusalemu, lakini walimkataa, lakini sehemu nyingine walimkubali, lakini mataifa leo mpaka kila kitu goti linapigwa. Kwa hiyo tuendelee kumuomba Mungu atuinue, sio mwanadamu. Na kuna wengine mnakimbia hata makanisa kwa sababu hujachaguliwa kuwa mzee wa kanisa au anapendelewa mtu mwingine. No, wewe focus na Mungu wako. Naingia mstari huu wa Barnaba, dada nani yule dada yule ameongea sana, sitaweza kuendelea sana nao. Hii subiri, nita mstari mpaka sasa ndugu. Basi naomba mimi niachilie kwenye huyu mstari wa 28. Akahubiri jina la Bwana kwa ujishujaa. Samani kidogo, samani maana kuna point sitaki niachie, sorry. Kwenye umoja tayari. Naenda katika mstari wa 29, samani kidogo. Tuna nini uhitaji wa roho ya nini ya maarifa na hekima na hiyo yote ili tuweze kuhubiri kwa ushujaa na ujasiri, kwa sababu kuna hii kama huyu unaona alipewa taski ya kwenda kuwahubiri mataifa wafalme mpaka huko Israeli. Is not something easy. Kwa hiyo kuna vitu vingine hatuwezi kwenda kwa ulegevu, na ndio maana sehemu nyingi sana Mungu anamwambia Joshua, ukawe shujaa na ukawe hodari, mimi ni Mungu wako. Alijua kazi anayemtuma sio kazi rahisi. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tutoke katika ile hali ya kuwa comfortable zone, tukafanya kazi ya Mungu. Hata saa nyingine tuwe tunaomba toba, kwa sababu kuna muda mwingine takiwa tufanye kazi kwa ujasiri au kwa bidii sana, lakini tunafanya katika comfortable zone. Muda mwingine tumuombe Mungu msamaha, Mungu tusamee pale tunapofanya kazi kwa ulegevu, kwa sababu hamna sehemu Mungu alimfurahia mtu ambaye anafanya kazi yake kwa ulegevu. Alafu na mstari wa 30, nataka niongelee tu ubadilisho kidogo, labda hii ni wa 30 au 31 ni wa 30 ambao anasema kwenye kubadilisha mwenendo wako. Kwa hiyo sasa sisi tunapokuwa tunamtafuta Mungu kwa bidii, utakuta kuna baadhi ya vitu vingi vinabadilika vyenyewe, kwa sababu kuna muda mwingine we don't need to force ourselves to be pretenders kwamba tunabadilika. Unakuta hapa Sauli Mungu alikuwa anambadilisha. Kwa hiyo sisi tuende hivyo hivyo tulivyo na uchafu wetu, lakini tunaendelea kumuombea Mungu. Mungu nitoe hasira, Mungu nitoe hiki, tuombe, Mungu anatoa yale matabia mengine. Kwa hiyo watu wataona mabadiliko, na watu wanavyoona mabadiliko mwenendo wako kwa wewe ndivyo wanavyomuona Yesu. Hata ukikaa ukimuhubiria mtu anakuelewa, he, yani huyu unamfahamu huyu Jeni, huyu sio Jeni yule. Kwa hiyo kuna umuhimu sana, na vile vile tunavyofanya katika mambo hayo, yaani kwamba sehemu yoyote ambapo unapoachilia Mungu anapokuwepo kwenye utukufu wake, kunakuwa kuna ongezeko. Na hii sio kwenye ongezeko la kanisa, maanake wanasema kanisa lilikuwa na amani, lilikuwa na amani na likaongezeka. Kwa hiyo mimi nachotaka kuongezea pale unapomtafuta Mungu kwa bidii, pale unapomtumikia Mungu kwa uhodari na ushujaa, utauona utukufu juu ya utukufu, kutoka one step to another step, ulikotoka katika level hii kwenda kwenye level nyingine. Mungu hajawahi kumwacha mtu yoyote ambaye anamtumikia. Barikiwe na Bwana.
Amen. Ubarikiwe pia. Basi karibu Rebeka, uendelee.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa michango yenu. Yeah. Amen. Tumeangalia mstari wa 24, neno la Mungu linasema lakini hila hiyo ikajulikana na Sauli. Hapa neno la Mungu alikutuambia lilijulikana vipi, kwamba aliambiwa, aliona, aliota, kwa sababu nadhani kuna mtu ameongea hapo, nadhani kama alifanya assumption kwamba kuna watu walimjulisha. Inawezekana alipewa maono kama ambavyo alipewa maono hiyo. Mi nakumbuka hata mimi kuna wakati kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vinapangwa, na sio kuna wakati, hata sasa hivi kuna vitu vingi na incidents karibu zote kabla sijalazwa hospitali huwa naona kwanza, naota kwanza, and then kitu kinatokea. Kwa hiyo kikija kutokea unakuta kwamba mtu ulikuwa umeshajua, kwa sababu Mungu ametuahidi katika Amosi 3, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Mimi na wewe ni manabii wa Yesu, wa Mungu. Tunapokuwa waaminifu, Mungu naye anakuwa mwaminifu kwetu. Amen. Kingine ambacho nimekiona ni kwamba Mungu huwa anawaokoa watu waliobeba kusudi, huwa hawaachi wafe mpaka lile kusudi litimie. Zaburi 138 mstari wa 8, neno la Mungu linatuambia Bwana atanitimilizia mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako. Mungu hataziacha kazi za mikono yake wala kusudi lake likapate kutokea, likapate kutimia. Vile vile kuna muda ambao kila mmoja wetu anatakiwa ajionyeshe. Tumeona kule mwanzoni ni kwamba Sauli alikuwa amejificha kwa miaka kama mitatu, lakini ilipofika muda, mstari wa 26 anasema, na Sauli alipofika Yerusalemu alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimwogopa wote, wasisadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kuna muda ambao huwa unafika wa mtu kutokea. Musa ilifika muda wa kurudi kwa Farao, muda ambao alikuwa amemkimbia Farao kwa muda mrefu. Samahani, mtoto analia na hamna mtu wa kunisaidia, malizia haraka haraka. Kwa hiyo hii nimesema kama hivyo, imenikumbusha wakati Musa alipoenda Midiani, ilibidi nani. Kingine ambacho tumeona kuhusu Barnaba, Barnaba ndio ambaye neno la Mungu linatuambia ndio ambaye alienda nani, nilitegemea watu wengi mngeongelea kuhusu Barnaba, nadhani watu wengi hamkumuongelea. Barnaba alikuwa na jina, alikuwa anaitwa Son of Encouragement. Alikuwa na jina lake, jina lake la ukweli ni Yusufu. Yaani kama mimi jina langu lilivyo Rebeka, umeona? Lakini huyu alikuwa anaitwa jina lake la ukweli ni Yusufu. Barnaba ni jina lililopewa na wenzake kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anawa encourage wenzie. Umeona? Na sisi je, Mungu sisi tunaitwa nani? Unajua watu wengi katika maisha yetu, mtu kwa jinsi ambavyo unavyoishi unaweza ukapewa majina. Wengine wanaitwa yule bwana yule, yule muongo yule, muongo yule, yule hivi, yule hivi. Na sisi Mungu atusaidie majina ambayo yako meaningful kama huyu. Barnaba alikuwa ni mtu ambaye ana encourage watu, watu wanapokuwa wamenani, yeye ndio alikuwa encourager. Na sisi Mungu anataka tuwe hivyo hivyo kwa wengine. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11 inasema, basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake vile vile kama mnavyofanya. Tunatakiwa tuwe encourager. Tunamuona Barnaba alikuwa ni divine helper kwa Sauli, na Mungu anawaletaga divine helpers katika maisha yetu. Na unajua mara nyingine hawa divine helper, kwa sababu hatuwaombei, unakuta tunashindana, tunapishana nao. Unakuta njia unayoiendea. Unamkumbuka mtu mzuri wa kuchukua mfano kwake ilikuwa ni Daudi. Daudi wakati alipokuwa amepata vita vikubwa sana, amekuja kunyang'anywa kila kitu alichokuwa nacho, wake wamenyang'anywa, watoto wamenyang'anywa, mali zimenyang'anywa na kila mtu. Wakati alipoji-encourage himself, wakati wanaondoka wakakutana na nani? Na kijakazi wa upande ule wa adui, akawapa habari adui yao yuko wapi. Umeona? Je, kama asingekutana na yule? Mungu atusaidie. Lakini vile vile tukumbuke our divine helpers, they are not meant to stay in our lives for the whole of our life. Na unakuta mara nyingine tunafanya makosa, tunafikiri divine helpers they are there maisha yetu yote, na anapoondoka tunafadhaika. Tutakuja kuona mbele jinsi Barnaba na Sauli watakavyokuja kuachana. Unamkumbuka hata Jonathan kwa Daudi, alikuwa divine helper, lakini ilifika mahali Jonathan alikufa. Mstari wa 27 unatuelezea Barnaba akamtwaa Sauli akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi alivyomuona Bwana njiani na ya kwamba alisema naye na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski. Unaona? Kwa hiyo na sisi tujue kwamba siku zote katika maisha yetu wapo mashahidi mbalimbali wanaoona kitu tunachofanya. Barnaba kwa sababu aliona ushahidi mzuri, mambo mazuri aliyofanya Sauli, akaenda kuwaambia wale mitume kuhusu mambo aliyofanya Dameski.
Neno la Mungu linatuambia katika Waebrania 12 mstari wa kwanza, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Yapo mashindano wapendwa, yaliyowekwa mbele yetu, na ushindi wa haya mashindano yetu inategemea sisi tunavyo deal na watu. Sijui ni saa ngapi, nani, naomba dakika mbili tu, moderator. Umeona ushindi wa safari yetu kama hapa neno la Mungu linavyotuambia, linasema kwamba tunazungukwa na wingi la mashahidi, tuweke kando kila mzigo mzito. So mzigo mzito ni vitu ambavyo vinatuzingazinga. Inaweza kuwa ni kutokusamehe, inaweza kuwa ni chuki, inaweza kuwa ni dhambi mbalimbali. Na unaona saa nyingine eti wale watu ambao wametuzunguka wale ndio wamewekwa pale na Mungu ili watusaidie, lakini kwa ajili ya tabia zetu hatujabadilishwa, hatujaviacha hivi vitu, wale watu wanashindwa kuwa mashahidi wetu wazuri, wanaenda kuwa mashahidi wabaya. Ndio maana mtu anaweza kukwambia hey, yaani wewe nilidhania umeokoka. Yaani mtu ambaye anatakiwa awe shahidi wako anakushangaa wewe jinsi unavyofanya. Kwa hiyo tuwe waangalifu, lakini kwa sababu Paulo alikuwa anaenda katika njia inayopaswa kama alivyoelekezwa na Bwana, tunaona kwamba Barnaba alikuwa tayari kwenda kutoa ushahidi for him and not against him. Kingine tumeona mstari wa 29 linazungumzia ushujaa. Maana Mungu hajatupa roho ya uoga bali nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa hiyo tufahamu wapendwa, mahali popote ambapo tunakuwa timid, sio roho ya Mungu, tujue kuna roho nyingine imeingia ndani yetu, especially kwenye kufanya kazi ya Mungu. Ukiona kwamba una hofu, na hofu haitoki kwa Mungu. Na ukitaka kujua kwenye maamuzi yoyote unayotaka kuyafanya, hilo amuzi una option A na B, na and you don't do A because kuna hofu, jua kuna shetani ameingilia. Chunguza sana mara zote, tumepewa roho ya ushujaa. Okay, mstari wa 31 inatuambia basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likiendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Huu mstari najua watu wengi wanaupenda sana. Mathayo 16, Bwana Yesu alimwambia Petro, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo tunaona kazi ya Mungu au kanisa la Mungu, mwanzilishi ni Kristo. Kristo ndio ambaye analikuza, Kristo ndio ambaye analilinda, Kristo ambaye ndio anafanya kazi na watu katika kanisa. Mara nyingine watu huwa tunataka kuchukua nini tunasema, kuchukua vitu mikononi mwetu, tunajitahidi kwa namna ya kiwanadamu. Nakumbuka sisi kanisani kwetu kuna wakati palikuwa kama pameingia hofu, na kama nilivyosema, ukiona pana hofu jua sio kazi ya Mungu. Paliingia kama na hofu, watu wakawa wana panic, kanisa halikui, kanisa liongezeki. Pakatokea mtu akatoa suggestion akasema, kwa nini tusiite consultant aje afanye kazi ya kuna maconsultant siku hizi wanaitwa kwenye makanisa, wanakuja wana analyze what are you doing good, what are you failing, yani ile kiudunia kabisa kama vile wanavyofanya kwenye makampuni, and then anampa mchungaji suggestion, and then mimi nikawaambia please, hii ni kazi ya Mungu, as much as we want hiyo kuwepo, hebu naomba tuliombee hili jambo, kwa sababu kuongezeka kwa kanisa, kupungua kwa kanisa, vyote Mungu anaviona, anajua ni kwa nini kanisa linaongezeka, kwa nini. Kama tupo kwenye line, let's just bring it to God. Amen. Kwa hiyo tujue hiyo kwamba hii ni kazi ya kanisa na huduma yoyote Mungu aliyokupa. Ukiona huduma yako haikui, go back to God. Kama huduma ni mwanzilishi ni Kristo, ataikuza, yeye ndio anayekuza. Amen. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha wote yote. Tunaona kazi ya Roho Mtakatifu hapo iliposema kwamba na faraja ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kazi yake ni kutupa faraja, na hapa tunaona kabisa hiki ni kipindi cha mateso. Unajua saa ingine tukisoma Biblia tunasoma haya mambo kwa sababu sisi hatujawahi kuyaona, tunaona ni light, very light. Walikuwa wanapita persecution, this was life or death. It wasn't persecution kama hii ambayo sasa hivi mtu anasema oh, na persecution, napitia persecution, inaumwa, ya naumwa, napita kwenye matatizo makubwa sana sana sana. Lakini ukiangalia matatizo tulionayo ni madogo sana ukilinganisha na hawa wenzetu. Ilikuwa you die or you live, na bado tunaambiwa walipewa faraja. Na hata sisi Mungu ni yule yule, Roho ni yule yule. Neno la Mungu linatuambia Roho ni mmoja, Mungu ni mmoja, Kristo ni mmoja, kanisa ni moja. Faraja ya Roho Mtakatifu iwe pamoja nasi na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Nimemaliza. Mungu awabariki sana. Tutaonana next week kumalizia.
Nitaunganisha na chapter 10. Mungu awabariki. Narudisha kipindi kwa moderator.
Amen. Ubarikiwe mwalimu na mbarikiwe wote wadada wote kwa kuja, na pia mbarikiwe wote ambao mmeweza kushare na kuchangia. Mungu awabariki sana. Kwa bila kupoteza muda wetu, naomba nikuombe Dr.
Well, I heard.